David Gaudens Msuya ni kaimu mkuu wa chuo cha Furahika Education College Center ya VETA Buguruni Malapa. Chuo chetu kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria, lakini kiko chini ya shirika la Furahika, shirika la Furahika Education College Organization Tanzania, ambayo makao makuu yake ni kule Dodoma, maeneo ya White House. Kubwa tunalozungumzia hapa, tunatoa elimu bure kwa vijana wetu ambao wako majumbani, walikosa fursa kwenda kwenye mafunzo ya vyuo vingine au kujiunga na vyuo vingine. Kwa hiyo sisi tuna chuo chetu kinatoa elimu bure, kinawapokea. Nadhani ni mwaka wa tatu sasa tunafanya hivi. Msimu huu tunapokea wanafunzi wale wanaosoma short course za miezi 6, wale wanaosoma mwaka mmoja, wale wanaosoma miaka miwili, wote tunawapokea kupata mafunzo ya ufundi VETA, udereva, hotel management, tourism studies, tourism traveler, tour guide, secretarial course, walimu wa nasale ambao ni Montessori, lakini pia tunafundisha air ticketing, booking za ndege, tunafundisha kozi za ufundi wa magari, ushonaji, IT, ICT na computer application. Shirika linasaidia vijana kusoma bure kwenye mradi huu kwa lengo la kwamba kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Mtanzania yeyote kama uko Zanzibar, uko Kagera, uko Mwanza, uko wapi, ni muda wa kuapply sasa kupitia email yetu ya chuo huko online kwenye website yetu. Website yetu akiandika tu furahikaeducation.com ataingia kwenye website moja kwa moja na atakutana na form kule ya kujiunga na masomo. Mwanafunzi hapa atagharimia vifaa vyake vya kujifunzia ambavyo havizidi 50,000. Kwa hiyo hili ni tangazo letu tunalitangaza kwa sababu tunasaidiwa na wafadhili kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo na sisi lazima tuonyeshe juhudi za serikali kwenye kutoa elimu bure kwa vijana ili wasijiunge na madawa kulevya, wasijiingize kwenye masuala ya ngono baada ya kukata tamaa kwa sababu ya maisha magumu, wasijiingize kwenye mambo yoyote hata ujambazi huko mtaani. Tukaona jambo jema, shirika linatamani kila mtu apate skills kwa ajili ya maisha yake. Hii skills itamjenga maisha yake ya leo, hata wakati wazazi wake hawapo atajitegemea kuendesha maisha yake. Atafika wakati mtoto wa kike anataka kuolewa, tayari atakuwa na ujuzi wake, haitamsumbua kwenye maisha. Tunapokea wote waliomaliza form 4 ambao wako tu majumbani na waliomaliza darasa la saba wako tu majumbani, waje wajifunze kushona. Lakini mimi hapa kama balozi wa utalii kule Zanzibar, tunatengeneza network ya kuwatafutia fursa za kazi kila mtoto anayetoka hapa. Kama mtoto anafundishwa Kiingereza, tunatamani ajue Kiingereza kizuri, ajue Kifaransa kizuri, kwa tunamwandaa kwa ajili ya soko la ajira. Soko la ajira lina ushindani, linataka wanafunzi wenye uwezo, alihitaji tu bora wanafunzi, hapana. Kwa hiyo tukaona tumetoa hili tangazo, mwisho wa kuwapokea ni tarehe 12 mwezi wa 8. Popote alipo anaweza kuapply kama nilivyotaja website hii kwa wanafunzi wote wa makabila yote, wanawake kwa wanaume. Kwa hiyo niseme tu tuna mfumo wa kusoma sasa online, hata ukiwa Mbeya unaweza tu ukagoogle kwenye tovuti yetu ukasoma, lakini mtihani utakuja kufanyia hapa. Kwa hiyo masomo haya yote ni muhimu kwa kijana yoyote. Tunafundisha maHR hapa kwa ajili ya fani zao wakati ujao. Tunatamani kila kijana wa Kitanzania afanikiwe kupitia chuo hiki, na lengo letu kila mwaka tuwafikia watoto 600. Huko nyuma tulikuwa tunafikia watoto 200. Sasa tuna eneo kubwa, tunatamani kwa mwaka tuwafikia watoto 600 kupata elimu ya kutosha, ili tunapoiambia serikali tumewafikia watoto kadhaa, tuwe na uhakika na vitu ambavyo tunavifanya. Lakini kwanza hatufundishi tu, elimu tunaitoa ni elimu bora, si tu kufundisha, hapana. Kwa hiyo wao wanapaswa kuangalia waone chuo hiki ni bora, kimesajiliwa, lakini hakichukui hata shilingi 10. Ni jambo La kushangaza kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu vyuo ni biashara, lakini sisi tunaangalia kaya maskini ambazo ziko tu huko majumbani. Asiruhusu mzazi mtoto kuzaa kabla umri wake, alafu anamhudumia muda mrefu. Muda huu angekuwepo chuoni, angemtengenezea maisha yake wakati ujao. Kwa hiyo hayo ndo mambo muhimu ambayo tunahitaji watu wa apply.